Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo nimekuletea kitu kipya, HANTAVIRUS. HANTAVIRUS ni nini? Bila shaka kwa siku za hivi karibuni umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakutana na jambo hili, HANTAVIRUS. Sasa katika video hii nimekuchambulia kila kitu ufahamu kuhusiana na virusi hivi vinavyosambaa katika vipindi vya hivi karibuni. HANTAVIRUS ni aina ya virusi vinavyosababisha ugonjwa ambao unaitwa HANTAVIRUS Pulmonary Syndrome au kwa kifupi HPS. Hali hii au virus hawa huathiri zaidi kwenye mapafu na wanaweza kuhatarisha maisha yako kabisa. Virusi hao wa HANTAVIRUS wanapatikana wapi? Virusi hivi hupatikana kwa kawaida kwa panya na wanyama wa jamii ya panya. Hapa nazungumzia rodents. Binadamu huambukizwa sasa kwa njia mbalimbali. Mojawapo ya njia ambayo unaweza kupata maambukizi haya ni kuvuta hewa yenye chembechembe za kinyesi, mkojo au mate ya panya, lakini kugusa vitu vilivyochafuliwa na kisha kugusa mdomo, pua au macho, na mara chache unaweza kupata maambukizi haya baada ya kung'atwa na panya. Kwa hizi ndio njia mbalimbali ambazo mwanadamu anaweza kuambukizwa na virusi hawa, virusi wa HANTAVIRUS. Lakini ni virusi kama nilivyosema, wanapatikana sana kwa panya na wanyama jamii ya panya. Sasa baada ya kupata maambukizi ya virus hawa, ziko dalili mbalimbali ambazo huweza kujitokeza kwa mgonjwa. Dalili za HANTAVIRUS ni zipi? Dalili zinazoweza kujitokeza huanza kama za mafua na kisha huweza kuwa mbaya zaidi. Na moja ya dalili ambazo unaweza kukutana nazo ni kupata hali ya homa na baridi kali, maumivu ya misuli, uchovu, kichefuchefu, kutapika, na baadaye unaweza kuingia kwenye hatari nyingine zaidi ya kupata shida ya kupumua, kupata kikohozi kikali na maji kujikusanya zaidi kwenye mapafu. Sasa je, ni hatari kupata maambukizi haya? Kwa jibu fupi, ndiyo. HPS au HANTAVIRUS Pulmonary Syndrome, kama nilivyosema, ndio ugonjwa husika, unaweza kusababisha hali kali zaidi na hata kupelekea kifo ikiwa hujapata huduma ya matibabu au msaada wa tiba haraka. Kwa virus hao wakikushambulia, unaweza ukapoteza maisha. Hata hivyo, si kila mtu aliyeambukizwa na virus hawa HANTAVIRUS hupata dalili kali. Sasa baada ya kuona dalili mbalimbali za hawa HANTAVIRUS baada ya kukushambulia, nikueleze namna ya kujikinga na virus hawa. Kitu cha kwanza, epuka kugusa au kusafisha kinyesi cha panya bila kinga. Tumia gloves, vaa barakoa unaposafisha au unapofanya usafi sehemu zenye panya. Hakikisha nyumba haina panya, ziba mashimo, hifadhi chakula vizuri, osha mikono yako mara kwa mara. Ikiwa unadhani umeambukizwa au unapata dalili zozote kama hizi ambazo nimezitaja, hakikisha unamuona daktari mapema kabla ya kupata madhara zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi, hawa ndio HANTAVIRUS na jinsi ambavyo wanaweza kushambulia au kusambaa au kuenea kwenye maeneo mbalimbali. Ni matumaini yangu kwamba video hii imekupa ABC walau kidogo kuhusiana na hao HANTAVIRUS, jamii ya virusi ambao wanasikika sana kwa hivi sasa. Lakini nikukumbushe, kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Ninakukaribisha tena, asante.